Ligi kuu, Fountain Gate FC kesho watakuwa dimbani ugenini.
Na vilabu hivi lazima tu vinapokutana na Fountain Gate lazima vicheze kwa tahadhari. Fountain Gate imekuwa mwiba, imekuwa na wachezaji takriban kama watatu wanne hivi wamekuwa hatari sana.
Ndio. Wanawasha moto.
Na sina uhakika kama wachezaji dirisha dogo watasalia pale. Kiimbwa, Mwalimu
Mwalimu yupo kwa mkopo pale kutoka Singida Black Stars.
na Edgar William. Hao watu
Inawezekana wasisalie.
ndugu yangu.
Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho ambao Wajerajera Tanzania Prison watapepetana dhidi ya Fountain Gate katika dimba la Sokoine. Tumezungumza na Waisaka Chacha ambaye ni afisa habari wa Tanzania Prison akiweka bayana maandalizi yao kuelekea kuwavaa Fountain Gate, na mpaka sasa Tanzania Prison haijafunga goli hata moja, lakini imefungwa bao moja tu katika michezo yote walioicheza msimu huu. Maandalizi yenu yapoje Waisaka kuelekea kuwavaa Fountain Gate kesho?
Mchezo wetu wa kesho dhidi ya Fountain Gate utachezwa katika uwanja wa Sokoine, dimba letu la nyumbani. Mchezo utapigwa saa 10 jioni. Kwa hiyo maandalizi yako tayari, kwa maana ya kwamba vitu ambavyo mwalimu amevifanyia kazi, lakini kuna hali kidogo ya uchovu ambayo mwalimu ameizungumzia kutokana na ratiba. Tumetoka kucheza na Namungo na tarehe 28, tarehe 1 inabidi tucheze na Fountain Gate. Kutoka Lindi kuja Mbeya ni safari kidogo, ni safari ndefu. Kwa hiyo tumefika jana, lakini kwa sababu sisi ni wapambanaji na tumeajiriwa kwa ajili ya kazi hii, lazima tupambane. Kwa hiyo kesho mchezo utakuwepo katika uwanja wa Sokoine. Kila kitu kiko sawa, hali ya wachezaji iko shwari kiafya na utimamu wa mwili. Kwa hiyo tunasubiri siku ya kesho tuone namna ambavyo tutapambana kupata pointi tatu za kwanza dhidi ya FGA.
Kuna wachezaji labda ambao mpaka leo hii wanaweza kukosa mchezo wa kesho?
Ni mchezaji mmoja tu kwa sasa, kwa sababu ana matatizo ya kifamilia, amefiwa, Jeremia Juma, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri, wako salama, wako timamu kwa maana ya afya, hiyo ni kwa mujibu wa daktari. Na wachezaji wengine ambao tuliwaacha Mbeya walikuwa wanaendelea kutrain na timu ya under 20 kwa maana ya kupata mazoezi ya mwalimu. Unajua tukiwaacha wachezaji kwamba tunasafiri tunachukua kadhaa, wengine lazima waendelee na ratiba ya mazoezi. Kwa hiyo tuna kikosi kipana ambacho mwalimu atachagua nani aanze na nani aipambanie timu kwa ajili ya pointi tatu.
Ukiangalia mechi mlizoanza kucheza zile nne za kwanza hamkufunga, hamkufungwa, lakini mmetoka kupoteza mbele ya Namungo. Vipi mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu za kwanza kwenye mchezo huo?
Tulianza tukiwa hatuna washambuliaji wetu. Tulianza tukiwa hatuna washambuliaji wetu kwa maana ya tulikosa huduma ya Samson Mbangula mechi mbili za kwanza dhidi ya Pamba, lakini pia na Mashujaa Kigoma. Lakini alikuja kucheza mechi ya Tabora kwa sababu ya mechi ya kucheza dakika 90 alicheza dakika chache. Mechi ya nne pia tukaambulia draw dhidi ya Dodoma na mechi ya tano tukapoteza. Hatukuwa na mwanzo mzuri kwa kweli, hatujawa na mwanzo mzuri. Japo tuna pointi 4, nafasi ya 12 kwenye ligi, hatujafunga goli lakini tumefungwa goli moja. Sasa mwalimu Mbwana Makata amefanya kazi yake, yeye na wasaidizi wake wamefanya kazi zao vizuri, kwa maana ya kuendelea kurekebisha kitu ambacho kimekuwa kikikosekana au kikitutatiza, kwa maana ya kupata magoli kwa maana ya kufunga magoli kwenye timu pinzani, na hilo ndio jambo la msingi zaidi kwenye timu, kwa sababu utakapofunga utapata pointi 3, lakini kama utaendelea kusuluhu utapata pointi 1. Kwa hiyo ameendelea kutuahidi au ameendelea kuyafanyia kazi marekebisho ambayo yapo kwenye timu. Bado tunazitamani pointi 3, na hii ni mechi ya pili kwa siku ya kesho tunaicheza nyumbani. Tunaamini tutautumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri.
Ukiangalia Fountain Gate ndio timu inayoongoza nadhani kwa kufunga mabao mengi, mpaka sasa wamefunga mabao 12. Nyie hamjafunga bao hata moja, haiwatishi labda kwenda kukabiliana nayo kesho?
Hatujafunga pia, maana yake ni kwamba tuna defense nzuri, tuna safu. Tumefungwa goli moja nafikiri. Kati ya timu tatu ambazo zimefungwa magoli machache unaweza na sisi tukawepo. Kwa hiyo tuna safu nzuri sana ya ulinzi, tuna safu bora ya ulinzi. Kwa miaka mingi tumekuwa tukitoa mabeki na makipa bora. Kwa hiyo hilo sio jambo la kuliogopa. Tuna wachezaji wazoefu, tuna wachezaji ambao wamezicheza mechi kubwa zaidi ya mechi ya Fountain Gate. Tuna wachezaji ambao wamekutana na wachezaji wakubwa wenye kariba kubwa zaidi ya wachezaji wa Fountain Gate, lakini hatuwadharau, tunawaheshimu. Tunaenda kucheza tukizisaka pointi tatu. Hilo ndio jambo la msingi ambalo lipo kwetu. Washambuliaji wao na wachezaji wao tunawaheshimu kama wachezaji wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini na sisi tunajiamini kwa namna ambavyo tumetrain, tunajiamini kwa namna ambavyo mwalimu ametuelekeza, tunajiamini kwa namna ambavyo tunaenda kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo pasi na shaka tunaenda kuzisaka pointi tatu za kwanza katika uwanja wa nyumbani.
Kuna motisha labda kama bonus hivi ambayo mmeiandaa kwa ajili ya wachezaji endapo wakipata ushindi, maana moto wa Fountain Gate sio wa kitoto.
Hizo zipo kwa miaka mingi zimekuwepo na zitaendelea kuwepo, kwa maana ya kwamba sio Fountain Gate tu peke yake. Kila mechi ina uzito na imewekwa katika mzani sawa ndani ya timu yetu. Kwa hiyo hizo motisha zipo kiutaratibu kabisa ambao unafahamika, na tukishinda basi tunapata hizo bonus. Sio kwa sababu tunaenda kucheza na Fountain Gate hivyo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi basi tuandalie donge nono tujikwamue, alafu mechi zingine tufanye vibaya. Hapana, bonus zetu zipo, ni sawa na zinatoka kwa wakati, na kwa sababu zipo basi tukishinda na Fountain Gate tutapata, tukishinda mchezo unaofuata na Azam pia tutapata.
Una lipi la kuahidi labda wana Tanzania Prison kwa maana ya mashabiki pamoja na wana Mbeya kuelekea mchezo wa kesho?
Wasituchoke bado Prisons ni timu yao, bado Tanzania Prisons tunaendelea au tunatamani kupata ushindi wa kwanza na tunapambana. Wanaona namna ambavyo wachezaji wetu wanafanya kazi au wanajituma katika uwanja. Ni kipindi cha mpito ambacho tunakipitia. Hatujawa na matokeo mazuri ya kupata magoli au ya kupata ushindi, lakini hili linatokea kwenye timu nyingi unapobadilisha kocha, lakini pia na kikosi. Kwa hiyo waendelee kutuvumilia na sisi bado tuna hamu na tunawaahidi kwamba tuna kiu ya kupata pointi tatu.
Haya, Waisaka Chacha huyo afisa habari wa kikosi cha Tanzania Prison akizungumza maandalizi yao, amezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo wao wa kesho saa 10 dhidi ya Fountain Gate.